لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا فيها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu mno ya minasa hii na mimbari hii tukufu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, na hili ndio jambo bora la kuhusiana. Fattaqullaha fa inna taqwa milakul hasanat. Tuhusiane ucha Mungu, lakini pia upande wake wa pili ni kuhuisha na kuzishirikisha kwa pamoja sunna za Mtume Muhammad, mtume ambaye itakiwa tumfuate maeneo makuu matatu: suratihi, siratihi, wa sariratihi, muonekano wake, taratibu zake, na kinachompendezesha yeye sisi tukipende, na kinachomkera yeye pia sisi kitukere, ukereketwa. Kama mtume alikuwa anakereketwa na mipira, na sidhani kama ndo hivyo, basi nasi tukereketwe na mambo ya mipira. Lakini kama alikuwa akichukulia ni sehemu za ghafla na laghwi, basi nasi hata kama ni magumu tujilazimishe kuwa kama yeye. Alikuwa si mtu wa kupoteza wakati kabisa. Kwa Hiyo tumfuate Mtume katika maeneo hayo, lakini tumfuate kauliyan, kile ambacho amesema kutuelekeza, lakini pia tumfuate amaliyan, yale mambo ambayo ameyatenda tukamuona ameyatenda, lakini pia tumfuate tikraliyan, wale sahaba zake samha watukufu mno waliandamana naye ridwan alaihim ajmain, waliyafanya mbele ya uso wake ni mazuri, hakuyakataza, basi nasi tuyafanye. Kwani tashabbahu bilkiramin, tumeambiwa tujifananize na watu wazuri tu, sio watu wabaya, kwa sababu kujifananiza na watu wazuri na kwenyewe ni kufanikiwa. Ndugu zangu Waislamu, namuomba Mwenyezi Mungu hutuba hii iwe fupi tu, na ndio sunna ya Ijumaa hutuba kuwa fupi. So hatuishii kuswali tu. Fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardh, sala ikishaisha mrudi katika vibarua vyenu, katika maofisi yenu. Isiwe siku inaisha tu kwa sababu ya siku ya Aljumaa. Pamoja Ijumaa ni tukufu, lakini Uislamu unasema dinu yusra, dini mambo yake mepesi mepesi, malaini, simple simple. Wa kulla sharai lislam fiha khairun wa salahu lilinsani, kila sheria moja tu ya Kiislamu khair ni tamu, khair haijapinda imenyoka, ni tamu. Utamu wake nini? Wasalahu lilinsani, ina maslah kwa mwanadamu. Yani kila sheria ikija inatizama maslah wa mafsada, inatizama utatengenezekewa kiasi gani, utaharibikiwa kiasi gani. Kwa hiyo ukiona sheria inaumiza mbaya mbaya, ujue hiyo sio sheria ya Kiislamu. Lakini hakuna sheria ya Kiislamu ikamkosti mtu, ikamdhulumu mtu, mtu asiipende. Tumepita katika sheria ya Kiislamu ya saumu ya Ramadhani. Ni jambo la kufunga saumu, lakini wengine lilivyokolea wametamani kama liendelee. Wanaona ndani yake kuna diet, wenye matumbo makubwa yamerudi, wenye baadhi ya maradhi yameondoka na kadhalika. Na wengine wafanya biashara wamenufaika kwa sababu ya kuja sheria ya Ramadhani. Mpaka mwingine sema ilikuwa iendelee hii Ramadhani, mambo yalikuwa mepesi kabisa tunavyoswali msikitini. Hadha islamina alazima. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutazungumzia mambo mawili. Jambo la mwanzo, neema ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nafasi yangu mimi naona ni nafsi ni upendeleo wa kipekee kutoka kwa Rabbul Izz sisi kudiriki chungu cha kwanza mpaka cha 30. Huu si ujanja hata wa mmoja wetu. Hakuna hata mtu mmoja alipeleka maombi yake, application zake leta kwamba na mimi ya Rabbi mwaka huu ni ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati ayanan sote tunashuhudia yanayoendelea Irani huko, watu wanakufa kama kuku, Palestina huko watu wanakufa, Gaza, kila pahala, Israeli. Si kila siku tunasoma kwenye vyombo vya habari tu, 10, 20, 50 wameondoka kipindi hiki hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatutizami wana itikadi gani, ni Waislamu si Waislamu, lakini si binadamu, wameondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbe hata Ramadhani kufa ni hakika, kumbe hata ikija Ramadhani kifo hakisimami. Kwa hiyo pia kumbe wale ambao tumepata muhula, maanake mshairi wa Kiswahili anasema umauti hauna muhula, mara huja ghafula tahamaka la haula. Lakini sisi tumepata utla, tumepata muhula. Kwa hiyo leo tutaangalia kwanza neema ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo la kwanza. La pili tutakalotizama vipi namna ya kuishi baada ya Ramadhani, maisha yaendeleeje baada ya Ramadhani. La tu'rafu neema illa bizawaliha. Wanasema neema siku zote haijulikani kwa mtu mpaka itakapomuondoka. Hivi sasa una macho uliokuwa nayo, huwezi kuona kama macho ni chochote, japo sehemu nyingi sana Mungu kasema Alam naj'al lahu ainaini, umepewa macho mawili hujapewa. Lakini siku gani moja tu ulisogea kwenye kioo ukatizama macho yako mawili mpaka unaona unaila, hayana matatizo yoyote, hata miwani huvai, mindhar. Kusema alhamdulillah kwa neema hii ya macho. Unaona kama ni kitu tu kinatakiwa kiwepo. Muulize kipofu. Na kuna madereva wengine hivi sasa wanakufa njaa kwa sababu tena hawezi kuona. Nakumbuka siku mimi naenda kupata mafunzo ya leseni, tuliwekewa maandiko kule mbele, unasoma, unaweza kusoma mbali, unaweza kusoma karibu. Ina maana macho yasipotambua unakosa leseni hata kama unajua kuendesha gari. Lini ulishawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya? Umevaa kikoti chako, unatoka nyumbani kwako, unakuja msikitini, unatembea, unaona kama ni kawaida tu. Lakini kuna watu mpaka hivi sasa ni viwete, wengine wamepooza. Lakini huwezi ukazihisi. Siku Mungu akuepushie, upo kitandani ndo unakumbuka neema uliokuwa umepewa ya siha njema, ya afya na kadhalika. Kwa hiyo sisi ambao wengine tumeipata Ramadhani, wengine tumeichezea chezea tu, wengine tumehesabu siku zipite pite tu, hatukuijua kwa sababu ni neema, kwa sababu tuko nayo. Lakini leo wale ambao wanatambua Ramadhani ni neema ni wale ambao roho zao ziliwatoka. Mimi nakumbuka siku nilitoa darsa, kesho au kesho kutwa itatuka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika msikiti niliotoa darsa hiyo, nakumbuka imamu alikuja akatangaza, jamani, ni insha Allahu taala muumini mwenzetu leo magharibi, inna lillah. Na alikuwa sahiha aljismi, alikuwa sawa, haumwi, kifo cha ghafla. Huyu naye alijiandaa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ile neema ya Ramadhani hakuidiriki. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa na neema nyingi sana. Neema ya kwanza, kufungwa huyu maluni Ibilisi. Unajua kuna kichaa, lakini pia kuna mwendawazimu. Mwendawazimu saa nyingine anakaa sawa, sometime yes, sometime no. Lakini mwendawazimu akikutana na kichaa, ule wazimu unakuja juu. Nafsi za kibinadamu, kwa sababu ammaratun bisu, zinaamrisha uzinifu. Kama ushawahi kuzini, Mungu akusamehe wewe na mimi. Kilichokusababisha ni nafsi, sio kichwa wala si ngozi wala si mdomo. Nafsuka allati tahmilu baina jambaika. Kama ushai kumdhulumu mtu, nafsi ndio ilikupeleka. Yani dhambi yoyote ulioifanya chanzo chake ni nafsi. Ndio maana wanachuoni wanasema katika aada aadin, katika maadui wa binadamu wakubwa, adui namba moja ni nafsi. Na hakuna mtu ambaye ataenda sehemu mbaya isipokuwa ni nafsi tu akiiendekeza. Ukiifinya hii, ukiizuia hii nafsi, ndio utakwenda sawa, utakwenda sawa. Sasa hii nafsi inawenda azimu, asilia yake, wama ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nafsi hazitakaswi hivyo, kwa sababu nafsi zinaamrisha maovu, labda ile ambayo Mungu kashaichagua kaipa rehma, kama nafsi ya Mtume Muhammad. Nafsi yake inataka kheri tu, lakini nafsi ya mimi na wewe zina mapungufu mengi sana. Kuna nafsi chafu, kuna nafsi zilizokufa, kuna nafsu lawama, kuna nafsu malahu qima. Hizi nafsi ziko nyingi nyingi ndani ya Qur'ani, ziko tatu, lakini ziko zaidi ya hizo, zimeelezwa nafsi, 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 nafsi. Sasa kichaa ni Iblis, lakini mwenda azimu ni nafsi. Sasa huyu kichaa Iblis katika mwili wa mwanadamu, adui yake mkubwa mabwana ni akili. Akili ndo adui mkubwa wa Iblis, kwa sababu akili yako siku zote, hata kama haupo katika taa, akili anapenda kuvurugana na Ibilisi mipango yako. Unaweza ukawa nafsi imekuongopea, inakwambia chukua simu mfukoni, unatoa simu, pigia yule mke wa mtu, unampigia, mwite mkutane naye. Yote hiyo ni nafsi. Unakwenda unakwenda mpaka kituo cha daladala, mpaka umemshika mkono, mpaka twende lodge fulani. Wakati mnakwenda katika lodge, nafsi inakuambia leo Umeona alipopendeza namna kama hii? Tahamakia akili inakuja mbele yako, inasimama, inakwambia yahe, lakini wewe si unasali wewe, lakini wewe huyu ni mke wa mtu, lakini wewe unaweza ukafedheheka, unaweza ukafumaniwa, lakini wewe unaweza ukafia humo. Sasa akili inaleta tabu mpaka nafsi inaogopa, shetani anashindwa. Na tungekuwa hatuna akili tungefika sehemu mbaya sana. Lakini saa nyingine nafsi inakuja vibaya mpaka akili inahemewa, inasimama neema ya imani. Kama huogopi ukimwi, kama huogopi kumaliza pesa zako, amamaka Allah, yuko Mwenyezi Mungu anakuona. Mara mtu huyo anarudi. Nafsi hata za waja wema zinawasumbua, zinawatatiza. Mtume ametusimulia vijana watatu wema, anasema intalaqa thalathatu rahatin, watu watatu wamekwenda mbali kutafuta mti, kwa bahati mbaya wakaingia kwenye pango wakafunikwa na jiwe. Sasa wenyewe asema la yunjikum min hadhihi sakhra, atakayetuokoa na mtihani huu nani? Hayupo, illa an tad'u Allah, dua tu peke yake, tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini bisalihi amalikum, kumbusheni yale matendo yenu mazuri. Na ndani ya Ramadhani usisahau kipengele hichi. Tukiangalia kuidiriki Ramadhani, ndani ya Ramadhani kuna kuruni, kuna madhurufu. Ramadhani ni karn, ni chombo, ni dharf, ni chombo, afu kuna madhurufu yametendwa ndani. Ramadhani ilikuwa ni chombo tu, ni nyakati tu, lakini yako yalotendwa. Si kwamba Ramadhani ilikuwa bora sana kwa sababu ni tarehe 1 ni tarehe 2. Pamoja na hayo, yale yalotendwa na yale yalotendwa ni neema, itakiwa baada ya hapo tuishi nayo, tuyatumie. Wenzetu walisema ili tunusurike na mtihani huu tumwombe Mungu kwa yale mazuri tuloyafanya. Mmoja akaeleza nafsi ilivyotaka kumchezea, na tumweleze huyo tu. Akasema, ya Rabbi, kanat li binta ammi li, alikuwepo mdogo wangu, mtoto wa babangu mdogo. Huyu ni mtoto wa kike, ni mzuri, hadithu wala haraj, nywele zake alivyo. Basi mimi faratuhu an nafsiha, nikamtongoza, nikamapproach, nikamvizia, nikambembeleza. Binti mwema, nafsi yangu imeteleza, ya kwake madhubuti. Akasema siwezi kukubaliana na ujinga kama huu. Nikamvizia kila kona, kila kona, kakataa. Akasema basi sawa. Lakini kijijini kwetu siku moja ukazuka mwaka wa njaa, kila tajiri kazuia, ikawa watu wamefirisika. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa, ikawa kwangu mambo yameenda vizuri, na mali na kila kitu. Yule binti akanifuata kama ndugu yake, akanambia, kaka, nimekuja, baba, mama, wadogo zangu na mimi hatujala leo, siku ya pili, tunakuomba utusaidie hata kutukopesha. Nikasema nafasi si ndio hiyo, ule vyangu nile vyako. Ndio mambo ya leo haya. Utaka kazi, basi fanya mambo maalum maalum hivi. Ndio tushakutana, unasemaje? Mimi nitakupa kila kitu, mimi nataka na wewe hata siku moja tu kulala na wewe, nitakupa kila kitu. Njoo. Maneno matupu hayavunji mfupa, njoo. Wewe una njaa, njoo. Akamfungulia kontena ya ngano, chota unavyotaka. Akaenda kwenye michele, chota. Kuhonga kulianza zamani sana, hujaanza wewe, pole tu. Hata mama yako anakufa njaa, unahonga tu. Ingia pale, chukua hiki. Faataituhu 120 dinara. Haraka haraka mtu huyo ajala akamchapa kama 200,000 300,000, unapagawa kwanza. He, kwa usawa huu. Akaambia haya yote nakupa mimi na wewe tu, nakupenda sana. Ile mwanamke kachanganikiwa, akamwambia nimekubali. Umekubali kweli? Njoo nikuongeze posho nyingine tena, kuna mengi zaidi ya hayo. Anayehonga hujiona kama Mungu mtu maskini wewe. Akaambia sasa itakuwa saa ngapi? Ambia mpaka baadaye, mama watakuwa wamepumzika kama saa 10 hivi baada la asri pale. Basi ndio usiniweke na kusubiri.
Ambia inshallah nakuja. Najua mtu mzinzi akisubiria ahadi, kila saa akiangalia saa, da, ndo kwanza saa 8, si mchezo. Anaona kama masaa hayaendi, kila akiangalia saa 10 hiyo, kila akitizama atokea huku atokea kule atokea huku, mara yule pale kampata. Alivyompata wakaingia hapo walipoingia, akaanza mulaaba, akaanza zile preface, asema likulli shay'in muqaddimatun, kila kitu kina salamu zake za utangulizi. Akamaliza tangulizi zote. Alivyomaliza tangulizi zote, bila shaka kiungo cha uzazi kikahemka, spams wakao sharp switch. Hapo tena wanasemaga hakuna msalia mtume, kwa sababu pia kiungo hicho kikisimama huwa yankusu aqluka, akili yako lazima inapungua. Hata ukiambiwa ana ukimwi unasema tutajua baadaye, shekhe, tutajua baadaye. Lakini katika uqala, akias, watu wenye akili hasa ya kumtambua Mwenyezi Mungu, hakuna wanapofeli, nafsi zao wanazidhibiti. Anasema hata qadartu alaiha, mpaka nilivyokusudia sasa, bismillah, ndo nafanya jambo. Yule binti akatoa sauti asema, ittaqillah wala tafuzza alkhatima illa bihaqqihi. Anasema watu wengine, kuna riwaya nyingi, alimwambia yakhe, tufanye, fanya haraka, nami nina hamu na wewe, funga sasa milango. Akafunga mlango, akafunga, ambia bado hata kukiwa na kitundu cha msumari anaenda anaeka gundi pale. Wapi bado hujafunga milango? Pale kwenye funguo ya mlango anaenda anaweka mlango pale. Ambia unaona hujafunga milango bana. Mwisho anaona kwa funguo ya mlango kama kuna kitu kinacheza cheza, kufungua kumbe kuna kitoto kinachungulia. Ambia unaona hujafunga. Funga milango. Akafunga kila sehemu. Akaambia bado hujafunga. Ambia wapi tena binti, mbona namna hii? Ambia mlango wa Mwenyezi Mungu hukufunga. Mwenyezi Mungu mfungie asituone hapa gesti tulipokuwepo, hapa ndani ya gari tulipokuwepo, hapa kwenye geto. Ukifunga Mungu akiwa hatuoni, mimi nipo tayari. Na mimi nikuambie ni msichana, ni bikra. Akaambia amka, nenda zako, na hizi pesa zote chukua, na ninakuongeza na ziada, na sikudai, nisamehe bure. Yuko ndani ya shimo. Mtume anasimulia huyu kijana wa pekee zama hizi, bahati ya mtende kumpata kijana kama huyu. Tena utaonekana mjinga, lakini hao waliweka maisha ya dunia yana mwisho ndani yake. Sasa sisemi kwa vibaya, walimu wanaotusimamia dini si wote, wazungumzaji wanaotusimamia dini si wote, na wanafeli. Sisi maamuma sijui itakuwaje. Wewe katika maisha yako ukuwahi kusikia ustadhi kamtia mwanafunzi mimba? Ziko. Kwani hizi hadithi hawatusomeshi? Wanatusomesha. Tatizo nini? Imani ndogo, tamaa tumeweka mbele sana. Na mtu yoyote akifaulu, hasa hapa kwa wanawake, huyo amefaulu kufaulu kukubwa sana. Leo katika society kumuuliza kijana ambaye hakuwahi zini ni ndoto kubwa. Ukiona hajazini basi mgonjwa. Ifikie hatua kama tulivyoyaacha ndani ya Ramadhani, tuyaache na miezi mingine. Kwa hiyo neema tulioipata ndani ya Ramadhani, kuna baadhi ya istidadi tulikuwa nazo. Neema ya kwanza, alifungwa Ibilisi. Kwa hiyo nafsi zetu zilipata utulivu mkubwa. Ilikuwa inakuja hamu yenyewe ya kusoma Qur'ani. Tulikuwa tunasimama tarawehe, tulikuwa tunafunga siku zote hatuachi, tulikuwa tunapeana, tunalishana. Yani ilikuwa hakuna hata matusi katika maskani zetu. Kwa kweli kipindi hiki cha Ramadhani tungekuwa siku zote tunaishi hivi, watu wengi wangeneemeka. Hata baba alipunguza ukali, hata talaka zilipungua kuruka ndani ya Ramadhani, hata mama kufoka foka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuletee tena na tena Ramadhani. Lakini sasa Ramadhani ndio ishaisha, tuishi vipi ndani ya Ramadhani? Ramadhani imekuja kutuonesha tu kwamba inda na istidad, kumbe sisi tunaweza tukiamua kwamba ndani ya Ramadhani tumeswali khamsu salawati. Yaani ukimtafuta mtu ambaye aliacha hata sala moja tena kwa wakati tena kwa jamaa, humpati mtu alichezea sala yake wakati wa Ramadhani. Sasa Ramadhani imekuja kutuonesha kumbe hata baada ya Ramadhani haya yanawezekana mabwana.
Misikiti ndo ile ile, Ijumaa ndo hizi hizi, dini ndo ile ile. Lakini upande wa mashekhe tumeona mashekhe wengi wengi sana wamefungua mikoba, wamedarsisha darsa mbalimbali, darsa za mirathi, na watu wengi wamepata faida. Inaonekana hata Ramadhani utafutaji wa riziki ni ule ule. Hakuna nyumba iliyovunjika kwa sababu watu walijifunga vibwebwe kwa ajili ya Ramadhani. Maisha yalienda tena, pengine tulipata zaidi, tulifurahi zaidi. Lakini darsa zilizosomwa sasa tunaomba hata baada ya Ramadhani zile darsa ziendelee, kwa sababu watu ndio washakuja msikitini. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani unaachaga athari. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawasali, si watu wa kusoma. Ilipokuja Ramadhani ndo moja kwa moja mashallah kanyanyukia hivyo na kawa mtu wa dini. Lakini kitu muhimu ambacho tulikiona ndani ya Ramadhani, mabwana, hasa sisi wabongo wengi tumeweza kuikataa kichwa kichwa zinaa, yani tumeisaliti, tumeachana na uzinifu kabisa kabisa. Basi mabwana, hapo ndo tupone. Unajua, inawezekana Ramadhani imekuja kukushtua. Mwenyezi Mungu ana wajumbe wengi, hata Ramadhani min junudillah, ni katika askari wa Mungu. Pengine Ramadhani imekuja sababu wache zinaa, kwa sababu ukiendelea kilichobakia utapata ukimwi. Sasa ishakuja kukushtua Ramadhani, usirudie tena mambo yale. Uliwezaje kuacha Ramadhani? Kabla ya Ramadhani ulikuwa unahisi siwezi, na ulikuwa unaendea mpaka kwa walimu, mimi kila nikitaka kuacha masturbation na shangaa narudia, saa nyingine sitaki kuacha uzi. Mpaka wanawake ilikuwa zamani ni aibu sana mwanamke hata kutaja taja mambo ya ndani. Leo mwanamke macho makavu akamwambia mimi naona bora niolewe, nishachoka kuzini, na maana anazini wazi wazi. Ni hatari kubwa sana. Sasa Ramadhani ilivyokuja, tumeacha na tumeweza na tumevumilia, na hakuna mtu alikuwa anasema bora Ramadhani iende haraka haraka ili tuendelee na yale yale. Hapana. Basi vile vile yule mtu ambaye alikuwa akifanya uzinifu akaacha ndani ya Ramadhani, tunamuomba mara moja aache baada ya Ramadhani, na huko ndio kufanikiwa, na tusipate tabu sana. Kwa nini tunazunguka sana hapa kwenye zinaa? Kwa sababu kwanza ni dhambi inayoendana na maumbile. Mtu hawezi kukaa hivi hivi, ajamiiwe au ajamii. Sasa atafute utaratibu mzuri, aoe au aolewe. Na kwa nini tunapakemea hapa? Kwa sababu pana madhara mengi. Madhara ya kwanza, panatia umaskini hapa. Angalia nikutajie madhara baadhi. Yaani uzinifu, cha kwanza, wallahi kwa lugha ya leo, kama hujatoboa na umeanza uzinifu mapema, shekhe, hutoboi. Achana na kuswali, mchukue mtu tu, hata awe msanii. Wachukueni hao wasanii. Ana kituo chake, ana kilinge chake, mambo yake yameanza kunyoka. Akianza tu mambo ya uzinifu lazima aporomoke. Zinaa ina nuksi sana sana sana. Lakini la pili, inakuondosha haya usoni. Yaani mzinifu hana aibu, anaweza akamtongoza mtu kama mama yake, wala haoni tabu. Alafu nuksi ya zinaa inakaribisha dhambi nyingi. Mfano ukimkopa mtu leo 300,000, kesho huoni vibaya kumwambia mtu hebu niazime 20,000, mimi nadaiwa 300,000 bwana, 20 kitu gani? Kila siku madeni tu. Na ukizini jana, leo kusengenya unaona kawaida shekh, unaona kawaida kuacha sala. Kwa hiyo pia zinaa inasababisha hirmanu taa, kunyimwa taufiki ya kumtii Allah. Lakini sio hilo tu, zinaa inasababisha mambo ya hatari. Niulize mi daktari wa mitishamba shekh, unajua kaswende we, unajua gonoria we, vitu hivi vikikupata mpaka mama yako mzazi unamuonesha hatari. Sehemu ya siri inakatika katika na wazinifu, kwa sababu kila mziniwa na mzinifu ana roho mbaya. Kwanza hakuambii kama anayo ya maradhi, hujamletea wewe, lakini lazima akukomeshe. Si bora hiyo kaswende na hiyo gonoria. Kuna chengine kimezuka kinaitwa visunzua. Ukikutana navyo umekwisha shekhe, umekwisha. Watu wanalia kama watoto wadogo, unachungulia kaburi hivi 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 hivi. Haya yote ya nini haya? Haya yote ya nini? Usidili na mwanamke hummiliki. Kama ni mkeo, kuna amri, nataka niende, hakuna kwenda, nataka nitoke, hakuna kutoka, kaa ndani. Anapokwenda unamjua, lakini ni mzinifu, hummiliki shekhe.
Ataongea na wewe maneno mazuri, afu anakufanyia khiana, anakwenda hivi, anakwenda hivi, analeta maradhi. Kwa umri uliokuwa nao hata mtoto huna, ukakanyaga janga la ukimwi, si ushakwisha wewe? Kwanza ukipata maradhi ya kisasa, hilo tendo lenyewe hutakiwi ukithirishe tena, maana utachungulia kaburi sasa hivi, utaishi kwa matumaini. Haya yote ndo asema la taqrabu zina innahu fahishatan wasaa sabila. Mwenyewe aloumba vitu vyake asema hii njia mbaya, lakini pia inapunguza umri. Hatari zaidi, zinaa inasababisha khianatul lisan. Ile siku ya kufa ile, tamka la ilaha illallah, husemi nakufa. Bwana, huijui, najua, sema sasa. Unasema mengine, kiwewe cha madhambi, kathratu dhunub, inaondosha akili. Zinaa inaleta umaskini, inaondosha haya. Na nikuambie kitu cha msingi pia, hata siku moja huwezi kuwafikishwa ukazini na mtu akairidhisha nafsi yako, haiwezekani. Wala anayeziniwa hawezi kuziniwa na mtu akairidhi nafsi yake kama ndoa. Ndoa ni tamu shekhe, lazima unayemzini atakuwa ananuka, kama hanuki atakuwa anakudharau, kama hakudharau atakuwa anakupuna pesa zako. Huna amani, huwezi ukatulia, ukitoka lazima ujute. Shekhe, dhambi umepata, umeenda kupata ukimwi 15,000, umeenda kupata UTI 20,000, na Mungu anakusubiri. Haya yote ya nini haya? Una shilingi 5,000 na mke wako mnakula, mnashiba, mnalala. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani ni juzi tu, mpaka wengine hatujamaliza 6 ya Shawwal, tuliweza kuyaacha haya. Angalia we mwenyewe, jipigie mahesabu, pesa zako ngapi zimepona baada ya kuacha zinaa? Sasa zinaa ubaya wake inaua kimya kimya, inakufunga mikono. Maisha haya magumu, we tafuta pesa kwa bidii, mweke Mungu mbele. Ukipata pesa, hasa sisi Waislamu tuna bahati, oa mpaka wanne unaowapenda shekhe. Unamzuka wa Waarabu kaoe, na kama nia yako wallahi nakwambia, kama wewe hupendi kumwasi Allah, hupendi zinaa, weka nia tu, Mungu, mimi wanawake wa Kiarabu roho inaniuma. Mungu atakupa uwezo, utaoa Mwarabu, wala Mungu atizami pesa. Nipe na Muhindi, nipe na Mzungu, nipe na Mbongo, yani we chagua unayemtaka, na utaona wote na mambo yao watakuwa chini yako kabisa, na utatosheka kwa jambo hili. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake, mimi katika tafiti na dua ninazozisoma, unamkuta mwanamke ana majini mahaba. Akiwa na majini mahaba, mnachukuana mnaenda kuziniana. Wale majini wenyewe wanajua amemuoa ni mkewe. Mwisho, kwa sababu huna kinga ya Allah, wanapewa taufiki, unakufa. Kwani nyinyi mara ngapi mmesikia kuna mwanamke fulani kila akiingiliwa mwanaume anakufa, na wewe unajipeleka peleka tu, na hao majini mahaba watakuacha vipi? Na ili wasikupate kwa dua gani, Sheikh, na wewe umeenda kumwasi Allah? Haya yote unayaokota kwa sababu ya uzinifu. Uzinifu ni jambo baya sana. Kwa hiyo hili tulikemee kwa sababu linaumiza. Wale wanaotaka uchumi, kataeni hili jambo. Nyie hamuoni bwana, hata waganga wa kienyeji hatuwaweki katika mizani za sheria, lakini wakitaka kumfanyia mtu matibabu, miongoni mwa masharti ambia usilale na mwanamke. Wanakusudia usizini, hata mitego yao inabatilika. Kuna kauli imenitisha, kumbe hata washirikina wa zamani ilikuwa hawazini, kina Firauni, kina Abu Jahali. Wewe unayatoa wapi madhambi kama haya? Kwa hiyo tuliacha Ramadhani. Baada ya kuishi Ramadhani, yule ambaye atakayefanikiwa kuacha jambo hili, Mwenyezi Mungu atamsaidia sana. Jengine mabwana, sala. Hizi sala tano popote panapoaziniwa tuzisali kwa wakati, tuzisali kwa jamaa, hasa wanaume tuswalini msikitini jamanini, msiache sala. Man hafadha ala salawati alkhamsi, anayechunga hizi sala tano, akramahu Allahu bi khamsin khisali, Mungu atampa zawadi tano. Tuache zawadi zote, moja tu, yarfau anhu dhaiqa alaish, Mungu atamuondolea maisha magumu. Mwenyezi Mungu ahadi zake ni za kweli. Shikamaneni na sala jamanini, hili jambo la kusali halina uwakala. Hili ibada zingine mnaweza mkasaidiana, ukaenda kumhijia mamako, sijui ukafanya hivi, lakini hili jambo la sala ni lako mwenyewe, midamu una akili. Na tutafute sala sahihi. Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani tumeswali mpaka tarawehe raka 20 hapa msikiti mdogo, joto hili, hizi raka tano Tusifeli kabisa. Lakini kitu chengine tumejifunza tabia nzuri ndani ya Ramadhani, kuvumiliana. Hakuna kitu kizito katika mzani siku ya Kiyama kama kusamehe watu, kuishi na watu. Mtume anasema wa khaliqin nasa bihuluqin hasan, waumbie watu tabia nzuri, amiliana na watu kwa tabia njema. Unajua Mwenyezi Mungu ameandika haki katika ndimi za watu. Watu 40 tu ndimi zao ni sumu, na watu 40 tu ndimi zao ni shifa. Watu 40 wakikusema tu hapa msikitini au sehemu yako ya biashara, kijana mzuri bwana, Mungu amsaidie la kumsaidia, yani yule kaka muache tu yule shekhe, hiyo ni tiba kwako. Tafuta kuzungumzwa vizuri na watu. Ndimi 40 ni sumu. Usikubali watu wakakujadili vibaya. Namkuta mwanamke analia, ndo alivyo yule, ndo mama, hata mimi alifanyia. Ole wake umpe pesa ile, mtagombana shekhe. Usimpe, akopeshe kitapeli. Mwisho wa siku unaishi vibaya vibaya. Ndio maana baadhi ya watu ambao wameshika uongozi, pengine sehemu mfano za serikali au mashirika au wapi au kwenye makampuni, alafu akawa ana dhulma dhulma, mwisho wanaondokaga vibaya vibaya. Uzee wao, amepata stroke, amepata kupoza, wana matatizo mengi, wanakufa mafukara. Mtu yoyote aliodhulumu watu hana salama. Tafuta watu wakuseme vizuri. Ndimi za watu ni dua. Ili usemwe vizuri, ishi na watu na muamala mzuri na watu. Wazee wape haki yao, usimdharau hata mtu mmoja. Hata mtu usimvunjie heshima, hata kama mwenyewe hana heshima. Huna hata mtu mmoja akufaa wewe kumdharau. Kwa nini umdharau mtu? Haya yote tulijifunza ndani ya Ramadhani. Lakini pia tumejifunza kuomba, na muomba Mungu hachoki. Pia tujitahidi sana kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la mwisho, yale mazuri yote tuliyofanya dhidi ya Ramadhani, inshallah najua yamekwenda akhera, lakini yanasaidia na dunia. Muombe Mwenyezi Mungu akufutie madeni kwa zile siku 30 ulifunga. Muombe Mwenyezi Mungu akufutie madeni kwa zile tarawehe zote ulikuwa ukisali. Wewe ufikiri ilikuwa rahisi rahisi? Si amri ya Mungu tu. Ilikuwa ni amri ya Mungu, lakini kuna siku unasema da, ya bwana leo swaumu imenichukua. Siku nyingine unaamka kichwa kinauma, taabu, dhiki, mtindo mmoja. Saa nyingine mkeo unamuona hivi hivi na unamwacha. Yote hii ni Ramadhani. Ile dhiki ile, muombe Mwenyezi Mungu yako ambayo yamefeli feli. Mwenyezi Mungu, basi dua zangu usikubali, hata hii ibada yote ya Ramadhani hii basi nifanyie kadha kadha kadha. Utaona Mwenyezi Mungu atakufanyia. Kwa hiyo tuone Ramadhani kuipata ilikuwa si ujanja, ni neema kubwa sana. Lakini la pili pia tumuombe Mwenyezi Mungu kwa yale tuliyochuma ndani ya Ramadhani, na tumuombe tena Allah atubakishe mwakani tufunge tena Ramadhani. Lakini pia tuwaombee wale ambao wametangulia mbele za haki, wazee wetu, waumini wenzetu, Mwenyezi Mungu awarehemu kwa aliko. Mwisho wa yote tuombe hiki, tuombe kile, tuombe pepo, tuombeni mwisho mwema mabwana, hasa siku hizi zama za TikTok, zama za Insta, zama za digital, zama za kila ushawishi. Leo hii zinaa ni rahisi kuliko ndoa. Maasi yako bure bure. Zamani yalikuwa yanauzwa, sasa hivi bure bure kabisa, bure bure. Utamkuta shekhe amekaa pale anaperuzi. Ukimwingia sasa tu kwa gari, ni shekhe hasa unamwamini, mnaendesha gari yenu, lakini msikia anafungua fungua vi TikTok. Ile TikTok haina usalama, utaona kama atafuta mambo ya dini, lakini kuna vitu vingine vichafu anaviona. Anaoneshwa shekhe huyu mambo machafu maovu, na kwa sababu tupo imepita, pengine mara nyingine atarudisha. Zama hizi ni zama mbaya sana. Zamani tulikuwa tunapiga kelele wanawake wanakwenda uchi. Hivi sasa nyuchi tunazo kwenye simu, mifuko tumetembea nazo, kila upuuzi umo ndani yake. Kipindi hichi dhambi nyepesi sana. Yaani usipoasi kwa macho, utaasi kwa akili, utaasi kwa kushika. Huko kwenye madaladala, kwenye mtihani mtupu, hadithu wala haraj. Hakuna salama kwenye daladala. Ndio hivyo tu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumuombe Allah mwisho mwema kwa nafsi yako. Muombe Mungu na kuomba angalau basi roho yangu ikitoka Niwe ndani ya ile miezi mitukufu, niwe ndani ya ibada tukufu. Kwa nini hasa usimwombe Mungu akaitoa roho yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Muombe Mwenyezi Mungu asikuondoshe katika mazingira ya hatari, asikuondoshe katika ulevi, katika kukopa mambo ya riba na kadhalika. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu katika hili. Lakini la mwisho, tuendelee kutubu. Mtume aliendelea kutubu mpaka mwisho anakufa. Allah alimkumbusha, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu idha jaa nasrullahi wal fathu. Kufunga maneno, hii ni sura ya mwisho kushuka kwa ujumla, sio aya ya mwisho. Aya ya mwisho ipo katika sura Bakara, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Lakini sura iliyoshuka nzima nzima bila kipande ni idha jaa nasrullah. Hii ni ya mwisho. Sura hii ilisema idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja ushindi wa Mungu na ule msikiti wa Maka ukafunguliwa, waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, watu wataingia katika Uislamu bila kimeme. Zamani ilikuwa wanaogopa ogopa, sasa hivi makundi makundi. Ukiona hali hiyo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, mtakase Mwenyezi Mungu, mtukuze Mwenyezi Mungu, wastaghfir, lete toba, omba msamaha, innahu kana tawwaba. Ilivyoshuka sura hii, watu wa Madina walilia kwa sababu waligundua iqtaraba ajaluhu. Hii imekuja kumbashiria mtume kwamba umri wake umeisha. Sasa kama umri wake umeisha, kwa nini Mungu amwambie mtume alete toba na istighfar na wakati ni tabia yake? So ndo yuko mwisho mtume. Kwa hiyo na sisi tuendelee kutubu, lakini pia tusikate tamaa kwa madhambi tunayoyatenda. Si ajabu haya niliyoyasema na Ijumaa nzima ya leo na Ramadhani njuzi, umejikuta umezini leo asubuhi na leo uko hapa msikitini. Usikate tamaa. Mungu si kama binadamu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatafuta tu tumlilie kidogo atusamehe. Usikate tamaa kabisa, wala mtu asikutishe wewe moto, hapana. Muogope Mwenyezi Mungu. Imani iko sehemu mbili bwana, kuwa na hamu na kuonana na Mungu na kuogopa kuonana na Mungu. Kwa hiyo pia kama una hofu tu muda wote, hiyo pia Mungu hataki. Anataka pia wale ambao wanatamani kuonana naye. So ukitamani kuonana naye, naye ana hamu na anatamani kuonana na wewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi sana, lakini pia usiwe na hamu tu, wakati mwingine uweke kwenye mzani, uwe una hofu, lakini niko salama. Sasa hii kujiambia niko salama ni kwamba huwezi kujiamini kifua mbele, huwezi kujiamini moja kwa moja. Kwa hiyo tenda kheri, fanya toba. Ukifanya dhambi leo, lete toba. Ukirudia tena dhambi ile ile, fanya toba. Ukifanya dhambi tena, fanya toba. Usichoke kufanya toba. Na hizi dhambi kwa lugha fupi kaziumba Mungu, haya matendo yote haya, kukosea, kupatia, na Mwenyezi Mungu kututia mori. Anasema mngekuwa mnafanya mazuri tu alafu hata hamnikosei, hamtelezi, mnafanya mema, ningekuueni nyote nyie, nikawaumba waja wengine wema, wakawa wananikosea afu wanaomba radhi kwangu mimi. Kwa hiyo pia kitendo cha kuomba msamaha Mungu anakipenda. Kabla mimi na wewe hatujaumbwa. Mtume anaelezea katika hadithi aliyoipokea Safwan bin Asal, siku ilivyoumbwa mbingu na ardhi, khalaqa baba tauba, aliumba mlango wa toba mkubwa huo. Sasa huu mlango wa toba umeumbwa kwa sababu gani? Na si hatupo. Ina maana baadaye tutakuwa tunakosea. Ukiacha hivyo, tuliona Nabii Adam alifukuzwa kule peponi. Nabii Allahi Adam aliondolewa peponi, tena ambiwa qulna hbitu minha jamia, shukeni. Na nyote nikikuulizeni, kwa nini Adam aliambiwa aondoshwe peponi? Kwa sababu alifanya makosa. Kwa hiyo kana kwamba alifukuzwa vile, lakini tuambiane ukweli, aya za mbele kabla hajaumbwa, semeni wenyewe zilisemaje? Inni ja'ilun fil ardi, inni ja'ilun fil janna khalifa. Hebu semeni, nataka niweke peponi khalifa. Hapana bwana, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka niweke hapa duniani kiongozi. Alafu alivyoumbwa akaingizwa peponi, baadaye akazuka kwa kuzuka kaja duniani. Sasa niambieni, asingekosea angekujaje? Na kati kabla hajaumbwa tayari tushaambiwa ataekwa hapa ardhini.
Kwa hiyo kama kampango fulani. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wanasema ile kuja kwake duniani sio udhalilifu, hakufukuzwa. Lakini watu wengine wakisema maskini mzee wa watu walipata tabu, kashazoea peponi, sijui kashuka hana shamba, kashuka kwa tabu. Kakwambia nani kwa tabu? Wewe umekuwa Nabii Musa anamtia kabari babake Adam. We mzee nawe una matatizo wewe, ungetulia tungezaliwa peponi. Hapana, yule kashuka kama mfalme, kashuka kwa heshima. Ina maana makosa haya yametokea na Mungu kamsamehe, na ile kutubia amekuwa bora zaidi. Sasa nikumalizie maneno sasa, tusiendelee sana. Mwisho, unaona hichi kikao mlichokaa hiki, kuna ilani inatoka kutoka mbinguni, kad qumu maghfuru lakum. Hii kukaa tu kwenye Ijumaa hii, kuna mtangazaji anasema qumu maghfuru lakum, simameni, nendeni kwenye biashara zenu nyote, mmefutiwa madhambi yenu. Siitoshe tu, kisha anasema qad budila sayyiatikumul hasanati, ili bora, na yale maovu yenu yamebadilishwa kuwa mema. Hata haingii akilini. Mimi si nimezini juzi, imekuwa thawabu hiyo. Angalia Mungu alivyokuwa karimu. Sasa Umar ibn al-Khattab alikuwa akitoka kwenye vikao vya dini kama hivi, anafurahi kweli kweli. Ambia unafurahia nini? Ambia nyie acheni nyie, mimi nina madhambi kuliko nyie. Kwa hiyo ikiwa maovu yanabadilishwa kuwa mema kwa kukaa vikao kama hivi, mimi nitakuwa na thawabu nyingi kuliko nyinyi. Omar ana madhambi, kaua mtoto wake, kamzika akiwa hai. Unaona mchezo? Alikuwa na Mungu atende. Mwenyewe anajitoa akili, anasema alikuwa na jimungu langu kubwa la tende. Nikisafiri nikiona njaa nakata pua na kula kidogo, hata sijiulizi. Yote haya ni madhambi ya ushirikina, lakini Mwenyezi Mungu kawasamehe, na tukiwataja tunasema radhiallahu ta'ala anhum. Kwa nini tukate tamaa? Mimi pamoja na nyinyi tukitoka nje hivi sasa tushafutiwa madhambi yetu yote na yameshafanywa kuwa mema. Kilichobakia ni kitu kidogo tu, kumwomba Mungu. Na ukiwa huna dhambi, dua inapita. Muombe Mungu akuondoshee umaskini uliokuwa nao. Hakuna mtihani mkubwa wa mwanadamu. Maradhi yapo nyuma, Shida zipo nyuma, Madeni ndo mtihani mkubwa. Madeni ni mtihani kuliko mitihani yote, kwa sababu madeni yanafedhehesha, yanalaza macho, yanakondesha. Na ukimsikia mtu ambia nina shida shekhe, utasema madeni, madeni, madeni. Sasa udaiwe na mwenye nyumba na huna kitu, unakuwa mnyonge, unakuwa dhaifu. Kwa hiyo yale tuliyoyafanya, zile Lailatul Qadri zetu, zile tarawehe zetu, kama mnatanabaha ndugu zangu, tawasal na matendo mazuri. Haya, mwenzio ametawasal na kitu kidogo tu, ameacha kuzini, lakini amechezea na Mungu kamsaidia, na Mtume ndo anasema wale watu wa pangoni. Sasa wewe Sheikh, 10 zima Lailatul Qadri umehuisha msikitini na kina Sheikh Abubakar, tarawehe zote umeswali mwanzo mwisho, funga zote, siku nyingine umefunga ujala daku, unashindwa kutawasal na Ramadhani bwana. Tutawasalini na Ramadhani, wakati ndio huu, kabla haijapotea bado ya moto Ramadhani. Tena isitoshe tumeitolea na zakatul fitr, mwingine katoa mpaka kwa kukopa. Na sasa hivi wengine wapo ndani ya sita. Unashangaa wewe bwana, huna biashara bwana. Mungu anasikia. Kifupi, Ramadhani imeisha na kubashirieni dhambi hakuna tena. Hivi sasa Ibilisi analia tu. Hilo la kwanza. Na Ijumaa ya kwanza hii tukitoka madhambi hakuna. Kilichobakia tunakumbushana kutawasal. Tutawasal na Ramadhani. Ombeni yale ambayo mlishindwa kuyaweka sawa kwa sababu ya utukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mungu atupe baraka inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, Waalamu anna Allaha amarakum biamrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an astahiyata minhum al-malaikati ar-rahman muhyi al-layali bi tilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.